What's up? Naitwa Modify na YTX. Leo tuko katika mwendelezo wa tutorial yetu. Leo tuko katika Dodge and Burn. Tumetoka kwenye frequency separation, kwa leo tumeingia kwenye Dodge and Burn. Kwa kuwa makini, maana hii ni sehemu ambayo ni ngumu na wengi huwa wanakuwa wanazidisha au wanakuwa yani picha inapoteza kabisa uhalisia. Kwa leo tupo katika kuelekeza Dodge and Burn. So tunaanza, picha yetu ni ile ile ambayo tulikuwa tumefanyia mazoezi katika nani frequency separation, kwa sababu ningesema nibadilishe picha, yawezekana watu wangeuliza bana inakuwaje. Kwa hiyo inabidi tutumie picha ile ile ili tuendelee. Tuliishia hapa sehemu ya layer, tukafungua layer. Kwa sasa tunaingia, hakikisha plug ya Retouch Academy, kwa sababu hii ni plug ambayo imetengenezwa kwa ajili ya beauty retouch. Kwa kama huna, unaweza nicheki namba yangu ya simu inapita hapo kwenye screen, na unaweza kunicheki tujue tunafanyaje. So tunaanza tutorial yetu, topic ya pili ambayo ni Dodge and Burn. Tulimaliza frequency separation, sasa tumeingia kwenye Dodge and Burn. Tunaanza kama ifuatavyo. Tunafungua hii Retouch Academy, kuna Dodge and Burn. Kwa inategemea we mwenyewe unapenda kuanza vipi, lakini mimi huwa napenda kuanza na burn kwa sababu burn huwa inanielekeza, kwa sababu hata ninapokuwa nimeretouch maana yake asilimia kubwa inakuwepo ni burn kuliko dodge. Kwa nitafungua layer ya burn kama hivyo. Ikishakuwa layer yangu imefunguka kama hivyo, lazima au huwa napenda kufungua layer ya black and white, kwa sababu black and white huwa inanipa maelekezo ambayo najua kwamba humu ni burn na humu pia ni dodge. Kwa hiyo tunaanza kama ifuatavyo. Nafungua layer yangu ya black and white kama kawaida hapa. Naona nitakuja nipandishie kwa juu hapa ili kama hivyo, maana yake hii nitairudisha nyuma sana hii red, kwa sababu ili inielekeze ni wapi. Haya, hapa kwenye Dodge and Burn tunatumia brush ya kawaida kabisa, so hii mixture brush, kwa hiyo hii ni brush tools yenyewe kabisa. Haya, hapa kuna opacity na flow, kwa hiyo inabidi hapa tupunguze hii flow iwe ndogo, kwa sababu ili ilete matokeo kwa muda mrefu kuliko ni kuweka ile nyingi, ndio maana inakuwa na ile. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuweka flow 5 hapa ili mambo yaende safi. Haya, hakikisha umeclick layer yako ya Dodge and Burn hapo ya burn kama hivyo. Then hapa hii black and white inakuwa tayari imeshanicholea kabisa kwamba hapa najua naanzia hapa, hii ni burn, hii ni dodge kama ilivyo. Kwa hiyo naanza na kubani hapa ili tengeneza aka kamstari fulani kapua hapa. Makeup artist umeona alivyo katengeneza vizuri. Kwa una kanakshi ili kasifanyaje kalete nani fulani hivi kama hivyo. Yaani unaweza ukaweka, afu kama unaona labda utakuja kutoa hii black and white na unaona kwamba imekuwa too much, unaipunguza. Kwa hapa ndo sehemu ambapo black and white yetu imetuchorea kabisa. Huu mchoro ni wa nini? Wa burn, na huu ni wa nini? Wa dodge. Kama hivyo nitapitisha brush. Baada hapo, ili isitukimbie sana, tunataka kufungua hii layer ya dodge ili mradi picha yetu isiwe imetukimbia sana, iendelee kutupa maelekezo, kwa sababu ukifanya burn muda mrefu maana yake unapotea sehemu ya kufanyaje, ya kufanya dodge. Humu wote ni sehemu ya dodge humu kama mnavyoona, panatakiwa huwa pang'ae, sio upafanye pawe peusi. Pia humu kuna hii highlight hii, pia na humu huwa ni pabani pa dodge, sorry, kwa pa dodge. Hapa pia kama hivyo.
Hizo natupa ya burn kabisa humu kwamba hizi ni sehemu za black black humu, then tunakuja kwenye hii tunakuja tunazima hii layer ya. So hapa tunaona imekuwa too much, kwa unaangalia sehemu ambazo sio sahihi kukaa, then unaifuta. Manake hii ikiwa black manake ni kufuta, ikiwa white hivi ni kupaka kama ilivyo. So acha tuifute humu kwanza, naona kama haijavutia kukaa hizi sehemu, tuna adjust kidogo, tuipunguze hii bani, tunapunguza opacity kidogo huku unaangalia, yani bani huwa inasaidia sehemu kama kunakuwa kuna rangi tofauti, huwa inaweza kuzifananisha kidogo kama hivyo. Tunaona picha yetu ilivyobadilika, tukijaribu kuangalia before and after. Before na after, kuna kanani fulani vimekuja kupendezesha picha yetu. Hiyo ndio dodge and burn. Kwa hiyo hapa tutaingia kwenye advanced dodge and burn. So tuwe makini pia, kwa sababu pia hii ndio sehemu ya mwisho kabisa ambao kutengeneza ule mng'ao na nani. Kwa hapo tunaona kabisa kwa sababu hii ni advance, kwa wamekupa kabisa na layer ya black and white, ili mradi usikosee sehemu ambapo unapohitaji. Okay, tunaingia humu ndani ambao hii ndio layer. Hizi zote hazina mishe, hizi zote ziko, tupo hapa tunadili na hii iliyoandikwa dodge and burn. So nafungua humu ndani ya hii group, then nitakuta layer ya dodge pamoja na burn. Kwa sasa hapa nitaanza na dodge, nitabonyeza control I, nitakuja hapa kwenye mode, nitabadilisha ije kwenye screen ili kupata ule mng'ao ambao uko vizuri. Kisha nikishamaliza hapo nita double click. Kisha double click hapo, manake hii ni dodge. So kama ni dodge, manake hichi cheusi kinatakiwa kimfate mweupe. Kwa hiyo nitakiadjust kama hivi, then mpaka nitaona mchoro kabisa umejichora ambao unaonyesha kabisa humu ndio dodge, ndivyo. Kisha hapo nitabonyeza alt ili kutenganisha kama hivyo. Tunaona kuna mng'ao fulani unakuja hapa kwenye picha yako kama hivyo. Okay, ukishamaliza hapo unaweka okay. Haya, unakuja hapa kwenye burn, then unabonyeza control I. Ukishabonyeza control I, unakuja hapo kwenye mode unabadilisha, unaweka hii multiple. Kwa multiple ndio inakuwaga kizazi, au unaweza ukabadilisha ukatumia hii darken, lakini mimi huwa napenda sana kutumia multiple.
Inakuwa imeshanitengenezea kabisa black. So kama hapa ni burn, manake hichi cheupe kinabidi sasa kimfate huyu mweusi, kwa sababu burn huwa ni giza, alafu dodge huwa ni nini? Ni kama mwanga. Kama hivyo. Yes. Baada ya hapo nitakuja kwenye ile layer ya juu, nitaingia hapa kwenye image, kuja hapa kwenye ku apply image. Unaona hii ku apply inakuwa inatengeneza usmooth fulani ambao kama ni mwanga unakuwa haujakuwa mkali, yani kama unapozwa fulani hivi. So ukishamaliza hapo, unarudi kwenye ile layer, unabonyeza control I na hii control I ili upake sehemu husika, kwa sababu ikishakuwa iko nani inakuwa haipo, yani inakuwa imeenea kila sehemu. Kwa sasa hapa ndo tuna direct kwamba ikae sehemu gani. So tunaanza kama ifuatavyo. Nitachukua hii brush yangu ya kawaida kama kawaida. Hapa inabidi niongeze kidogo, sababu hii advance inakuwa imepozwa kidogo, sio kama ile basic ya mwanzo. Tuanze na hii burn kwa sababu ndo napendelea sana kutumia burn, ila wewe unaweza ukaanza na dodge, lakini nakushauri upende kuanza na burn kwa sababu burn inakuwa kidogo inakuelekeza ili ujue kabisa hapa kuja kwenye dodge kama hivyo, sehemu ambazo tulizozipitisha mwanzo mwanzo pale kama hivyo, sababu hii inatengeneza mng'ao, sio kwamba inaweza ikaharibu, inatengeneza tu ule mng'ao ambao tengeneza mwanzo, inakuwa inatengeneza mng'ao fulani hivi amazing sana. So kama unavyoona matokeo yalivyobadilika ya picha yetu ilivyokuwa na sasa ni tofauti. Kisha hapo tukishamaliza hii layer tunaidelete hii hapa, hii group. Kwa kama hivyo tunaona imekuwa too much sana. Kwa hata hapa pia unaweza ukaipunguza hii burn, ukaipunguza kidogo ili kama hivyo tunaona ilivyopungua. So tunakuwa tumemaliza katika dodge and burn. So kama unavyoona picha yetu ilivyokuwa na mwanzo na sasa hivi tayari kuna utofauti. So ukiona before na after, kwa dodge and burn ni nzuri kwa sababu inakutengenezea sura fulani hivi nzuri. Kwa hiyo inakuwa inatenganisha kati ya highlight na nini na darkness. Kwa hiyo unakuwa unapata kitu fulani hivi kizuri. Kwa hiyo ukivimix hivyo vyote huwa inatengeneza hichi kitu kama unavyoona. Hii ni before, then hii ni after. Okay, so thanks for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia unaweza kushare kama kuna mwenzako alikuwa akisumbuliwa na swala zima la dodge and burn, ukamtumia